Tunaita hapa nguso. Kwa mfano hivi Max, unaona? Nataka nikuoneshe ladha yake kidogo kidogo, yaone. Tia katika kidole kidogo, alafu tia pua, tundu mbili za pua.
Ni tumboni. Kama nina mapepo yanatoka.
Tia tu. We tia tu. Wala usiogope. Unasikia anavyovuta? Unasikia?
Yanavuta.
Kama una mafua hapo hapo yana nani?
Yanaisha.
Yanaisha. Kama mtu anadondoka kifafa, ukimpika siku 7 tu kifafa kinadondokea. Kinaondokea mbali.
Hata kama na kifafa.
Hivyo hivyo, yani mtu kapandisha shetani, kama unachukua unamiminia hapa, anapiga kelele naungua, naungua, anaondoka zake.
Kuna maneno labda anavyopaka anazungumza.
Hausemi chochote.
Kuna wengine anasema labda utanuia ni.
Haunui chochote, wasidanganywe watu, unui chochote. Tuna sura tunasomea mule ndani. Niwatajie tu kul huwallahu, ayatul kursiu, falaqi, nasi 21 21. Alafu unafanya mara 21. Ndo basi.
Ndio hivyo tu.
Ndio hivyo tu. Ukiyachukua hivi Max, kama una shetani nikikufanyia hivi utadondoka, nikikupiga hivi utainuka. Kama kundi la watu nikinyosha mkono, kila anautazama ule mkono atapiga kelele mwenyewe.
Ukiwa umepaka hivi
Mwenyewe anapiga kelele ukiwa umeyapaka mkono, unapaka mkononi tu hivi. Alafu unaambia tazameni mkono huu. Wala sio miujiza, wote watadondoka dondoka, wenye mashetani wote.
ni mashetani.
Wote watadondoka. Wanachukua kifuniko kimoja unatia katika maji lita 1.5, unatikisa, unakunywa robo kikombe, maradhi ya ndani yote yanafanya yanaondoka. Hayo ndo unapigia deki ndani Maxi, hayo ndo unasafishia nyumba, unakogeshea watoto, gari zako, biashara zako na wewe mwenye Maxi. Mahala popote panapouma unapopaka saa hiyo hiyo panapona.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, tumepata bahati kukutana na Sheikh Shafi. Ni shehe wetu ambaye amekuwa akitulisha sana chakula cha kiroho. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mimi ndio umesema kwa Kiarabu sasa.
Oh, kwa Kiarabu.
Kwa Kiswahili amani ya Mungu iwe kwenu.
Oh, kwa Kiarabu.
Asalamu alaikum.
Oh, kwa Kiswahili.
Amani ya Mungu iwe kwenu.
Oh.
Kama wanavyosema Wakristo.
Okay.
Kwa ile maneno ukiajibu kwa Kiarabu utasema asalamu alaikum. Naam, karibu sana bwana.
Unaweza kumsalimia amani ya Mungu iwe kwenu, Muislamu akashindwa kukujibu
Ikiwa hajui lakini ni lugha tu ile.
ikiwa hajui ni lugha.
Asalamu alaikum Kiarabu, amani ya Mungu iwe kwenu Kiswahili.
Oh. Okay, lakini naona asilimia kubwa mnatumia Kiarabu.
Kiarabu tunapenda sana kutumia Kiarabu kwa sababu tutaelewana hata na wazungu tutazungumza Kiarabu. Wachina tutatoleana salamu Kiarabu. Kwa hiyo ndio salamu ambayo inaeleweka kuliko kuanza kutafuta amani ya Mungu kwa Kichina unasemaje, itatupa shida hiyo.
Sawa, Sheikh Shafi, kuna hiki ambacho kinanitatiza sana. Nimeona kuna baadhi ya mashehe wamekuwa na mafuta fulani. Sasa nitaka nifahamu kutoka kwako, je, hayo mafuta wewe unayo ambayo wanasema kwamba ukiwa na tatizo fulani linakusaidia, ukiwa na hiki na hiki na hiki linakusaidia, ukiwa labda na mapepo au majini linakusaidia. Kwa upande wako lipoje? Kwa sababu hatujaizungumzia hilo kwako.
Sasa kuna kitu kimoja Max uelewe kwamba sio miujiza. Niwafafanulie watu, sio miujiza.
Sio miujiza.
Wala sidanganye mtu kwamba anafanya miujiza. Watu wote hao ni matumizi ya mafuta tu yanayotumika. Iwe mchungaji, iwe shehe, iwe nani, ni mafuta tu ambayo mtu akinyosha mkono watu utakuta mwenye mapepo anapandisha. Wakipigwa hivi mapepo yanaondoka. Mtu anaumwa sikio anapakwa, mtu panapouma anajichua tu anapona. Wengine wanatumia kunywa kuondoa machafu ya mwilini, wengine wanatumia kupigia deki ndani kukogeshea watoto mwenye stroke. Ni mafuta tu Max, wala sio miujiza yoyote, wala sikudanganye mtu kwamba miujiza.
Ni mafuta tu.
Na hayo hata kwenye Biblia yametajwa, kwenye Qur'ani yametajwa kwamba Yesu kuna mahala wanafunzi wa Yesu waliwapaka watu mafuta wakaponya, wakapona. Sio miujiza, wala sidanganye mtu. Mimi ninachokipinga mtu kusema ni miujiza.
Kusema ni miujiza
Kile ndo napinga sana. Mtu kusema bwana kwa jina fulani ndo kimefanyika hivi, hapana. Yale ni mafuta. Hata wewe Maxi unaweza ukayatengeneza ukayatumia ili yawe bora zaidi, yawe bora zaidi, yanatakiwa yawe mafuta aina 14.
ili yawe bora zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe naweza kuyatengeneza
Unatengeneza wewe mwenyewe na nakufundisha.
haya mafuta ambayo wanasema ya upako, wanasema ya nini.
Wanatumia watu upako, sijui amefanyaje nini, mimi nakufundisha.
Oh.
Kama watu watakasirika kwa nini nimefundisha, lakini nitakufundisha ili yawe bora zaidi, upate mafuta aina 14 ambayo ya milimisi 50.
Naomba unifundishe. Aina 14.
Yale ukienda kwenye duka la dawa za asili ukimwambia nataka mafuta aina 14 atakupa. Yeyote atakupa yale.
Yachanganye katika sufuria ambayo inaingia lita 1.5. Ukishayatia mule yale mafuta yale, chukua na halmiti gramu 1 tia mule. Halmiti gramu 1 inauzwa duka la dawa za asili.
Alimenti.
Chukua na haltiti tia mule. Alafu weka jikoni, chemsha kwa dakika.
Tuanze mdogo mdogo kwanza, shehe wangu. Ili tuyapate yale mafuta inabidi tuwe na nini na nini na nini, tuanzie kwanza.
Tunaanza na mafuta aina 14. Ukienda dukani, moja moja yanakuwa 14.
Yanaitwa hivyo hivyo.
Wote wa maduka ya dawa za asili wanayajua hayo mafuta. Atakuwekea yale mafuta, yatie yote katika sufuria. Alafu chukua halmiti tia mule, chukua na haltiti tia mule. Alafu yaweke jikoni.
Aweke jikoni.
Chemsha kama dakika 10.
Okay.
Alafu yaipue, yaache yapoe.
Hapo.
Kwetu sisi sasa Waislamu kuna sura tunayasomea. Ili kuyatia nguvu zaidi, kuna sura tunasomea. Sawa? Tuna sura tunasomea mule ndani. Niwatajie tu kul huwallahu, ayatul kursiu, falaqi, nasi 21 21. Alafu unafanya mara 21. Ndo basi.
Ndio hivyo tu.
Ndio hivyo tu. Ukiyachukua hivi Max, kama una shetani nikikufanyia hivi utadondoka, nikikupiga hivi utainuka. Kama kundi la watu nikinyosha mkono, kila anautazama ule mkono atapiga kelele mwenyewe.
Ukiwa umepaka hivi
Mwenyewe anapiga kelele ukiwa umeyapaka mkono, unapaka mkononi tu hivi. Alafu unaambia tazameni mkono huu. Wala sio miujiza, wote watadondoka dondoka, wenye mashetani wote.
ni mashetani.
Wote watadondoka. Wanachukua kifuniko kimoja watia katika maji lita 1.5, unatikisa, unakunywa robo kikombe, maradhi ya ndani yote yanafanya yanaondoka. Hayo ndo unapigia deki ndani Maxi, hayo ndo unasafishia nyumba, unakogeshea watoto, gari zako, biashara zako na wewe mwenye Maxi. Mahala popote panapouma unapopaka, saa hiyo hiyo panapona.
Sasa hiyo hiyo panapona.
Saa hiyo hiyo panapona.
Okay.
Saa hiyo hiyo panapona. Saa hiyo hiyo panapona. Mtu ana mafua, sio mafua anafanyaje? Yalivyo yani yenyewe kwanza ukiatia tu kuna kitu kama yanafukuta hivi fulani hivi, yanafukuta yani, yanakwenda kuondoa yale maradhi uliyokuwa nayo, masikio, mtu anasibiwa na husda, nuksi, uchawi, yote yanapatikana.
Inatoka.
Yanatoka yote, wala sio miujiza, wasidanganywe.
Hata kwa mtoto mdogo?
Mtoto mdogo analialia ukimkogesha halii tena.
Oh.
Kabisa hali. Maxi, swala mtoto kulia dogo sana. Ukimwona mtoto mdogo analia, chukua mkaa tu, makaa yale ya moto 7, yatie katika maji yote, afu mkogeshee mtoto ile maji, halii tena.
Mtoto akiwa analia.
Usiku kama anasumbua, weka mkaa wako wa moto yale madonge 7 yale, afu dondoshea katika maji la kwanza, la pili mpaka 7. Alafu mkogeshee yule mtoto yale maji yale. Halii tena siku 3.
Kuna mtoto unakuta labda usiku anasema huyo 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 huyo.
Mkogeshee tu yale, yule sana sibiwa sibiwa na wachawi wachawi wanamfuata, lakini ukichukua yale mafuta ukipigia deki mule ndani hakuna chochote cha uchawi wala nini.
Oh. Utakaofuata.
Hakuna atakayemfuata hata mmoja. Max, kuna vitu ukiambiwa wewe kama unabisha kabisa, yani kuna njia za kufunga nyumba yako.
Siamini hapo. Kuna njia za kufunga nyumba.
Nyumba yako tunaifunga kwa ndimu tu.
Kwa ndimu tu.
Ya, unataka nikufundishe?
Darasa hilo kuhusiana na hayo mafuta kwamba yanapatikana dukani kwa yote ambaye labda anatamani kunani anaweza akaenda dukani, duka la asili.
Mafuta. Yoyote anaweza kupenda, lakini mimi ninayo ambayo vijana wameyatengeneza.
Okay.
Lakini mimi kwangu gharama yangu yanauzwa shilingi 10,000.
Unayo wewe ambao umetengeneza.
Nimetengeneza haya hapa. Umeona tunaita hapa nguso kwa mfano hivi Max. Unaona? Nataka nikuoneshe ladha yake kidogo. Kidogo yaone. Tia katika kidole kidogo. Alafu tia pua, tundu mbili za pua.
Ni tumboni. Kama nina mapepo yanatoka.
Tia tu. We tia tu. Wala usiogope. Unasikia anavyovuta? Unasikia?
Yanavuta.
Kama una mafua hapo hapo yana nani?
Yanaisha.
Yanaisha. Kama mtu anadondoka kifafa, ukimpika siku 7 tu kifafa kinadondokea. Kinaondokea mbali.
Hata kama ana kifafa.
Hivyo hivyo. Yaani mtu kapandisha shetani, kama unachukua unammiminia hapa, anapiga kelele naungua, naungua, anaondoka zake.
Kuna maneno labda anavyopaka anazungumza.
Hausemi chochote.
Kuna wengine anasema labda utanuia ni
Haunui chochote, wasidanganywe watu. Unui chochote. Wewe paka tu.
kwamba mafuta mtu yote anaweza kuyatengeneza.
Mtu yoyote unatengeneza, sio lazima uje kuchukua kwangu. Tengeneza, mimi nimekupa formula ya kutengeneza, katengeneza. Yoyote unaweza tengeneza. So unasikia hapo anavovuma? Unaona kama yanakwenda kufungua sasa.
Naona.
Shingo ikiuma we paka tu.
Unaweza kwa nani?
Kichwa kinauma we paka tu.
Kinaisha.
Kinaisha kabisa.
Oh.
Kabisa kabisa kinaisha, wala hakina shida.
Kwako wewe yanapatikana shilingi 10,000.
Mimi kwangu nauza 10,000 kwa sababu ghali sana kuyatengeneza.
Ghali sana kuyatengeneza.
Na nikachupa hapo tukaone tu.
Chupa kama hiki, umeona inakuwa hivi.
Mtazamaji. Okay.
Inakuwa na boksi yake. Hapa boksi tu sijaeka.
Okay.
Inakuwa na boksi yake unatumia. Kabisa, yani kila kitu kina, umepigia deki ndani, unasafishia nyumba, unafanyaje, kila kitu kinamalizika. Wala hamna shida.
Duka la dawa, zile dawa za asili yapo.
Aina 14. Mimi yangu siyapeleki kule kwa sababu maduka ya dawa siyapeleki kwa sababu ya uchakachuaji.
Wanachakachua.
Wakiangalia tu formula hapo hapo wanachangachua.
Wanaweka nyingine.
Wanatengeneza, mtu anachukua stika anabandika basi. Lakini ndio maana mimi kwangu napatikana kwangu tu binafsi, vijana wanatengeneza, wanafanyaje, na vijana wapo hapa Max wanafanya dua, wanafanya hivi, wanaweza kila kitu.
Okay.
Vijana wote wamekamilika, watu wasumbuliwa na mashetani. Haya, mwenye mashetani mahaba anapaka tundu saba tu.
7. Anatoka.
Haya, naondoka baki shetani.
Na nasikia anavutafuta.
Haya, umesikia?
Au mashetani yanatoka.
Si unasikia anavyovuta?
Mpenzi mtazamaji, nimeyatumia haya mafuta, naona kazi imeanza kufanyika.
Basi sasa hivi utajisikia raha
Mambo yote yataisha.
kabisa kabisa. Max dawa zipo hizi, hata sio miujiza, ni mafuta, hata wewe mwenyewe unaweza kutengeneza.
Oh. Okay. Sawa, unaweza kumsafirishia mtu ambaye yupo mbali, mtu akwambia bana mimi ni
Anasafirishwa, yuko Mwanza wapi, akitupia gharama za usafiri tu anasafirishiwa. Watu wengine wanachukua kwa Uingereza wapi wanasafirishiwa.
msafirishie.
Kuna mtu mmoja yuko, simtaji jina, rafiki yangu mmoja, mke wake kwa anasumbulia, kashamaliza hospitali zote, yuko Marekani. Alivyotumia kichwa kikakata hapo hapo. Mpaka leo amekuwa rafiki yangu kabisa, rafiki yangu mzuri kabisa.
Alile amekuwa rafiki yako. Kichwa kilikuwa kinamsumbua.
Nilikuwa namsumbua sana mke wake. Kimemalizika kabisa.
Okay, sawa.
Basi haya mimi nakupa wewe.
Sawa, nashukuru.
Haya na kichwa kinauma, kinafanyaje, we paka tu.
Nipake kidogo au sana?
Kidogo tu, sio sana, yani unachukua unapaka tu kichwani basi.
Kwa mfano kama haya hapa, hii kopo, inatakiwa tutumie watu wangapi?
Mmoja.
Mtu mmoja tu.
Hilo mtu mmoja.
Oh.
Mtu mmoja.
Okay, sawa. Tusiingiliane.
Kama mnasema mnatumia watu wale, mhakikisha kisha mje kuchukua jengine.
Oh, jingine.
Lakini ile mtu mmoja.
Okay.
Max, hiyo kisigino kinauma, we chua tu.
Oh.
Wachezaji mpira wengi sana wanakuja wanachukua hapo.
Haya.
Sana.
Anawasaidia.
Sana sana. Wenyewe wanakuambia, kuna mmoja ananiambia bwana Sheikh, mimi nikipaka uwanjani silogu. Nikamwambia huwezi kulogwa mafuta. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe.
Oh. Kwa hiyo sasa mbona anatibu magonjwa mengi?
Sana. Yaani magonjwa ya nje yote anatibia.
Anatibia.
Upele sijui nini muwasho yote anatibia.
Okay.
Basi tumiujiza tu katika mafuta kama Biblia na Qur'ani inavyosema. Ulikuwa unatumia mzaituni umechanganya na mafuta mengine basi.
Oh. Okay. Kwa hiyo kuna mzaituni ndani yake.
Ndani upo mzaituni. Bawasiri hiyo mtu akipaka kinachotoka tu kile. Basi inatoka tu basi.
Inatoka. Asili watu wengi sana wamekuwa wakisumbuka.
Ugonjwa mdogo sana bawasiri.
Hapo wakipaka inakuwaje?
Inafukuta kidogo kile kinyama kinarudi ndani kile.
Inarudi ndani.
Lakini uzuri zaidi ukishapaka unaeka moto hivi afu unakalia mguu na mguu ile sehemu inapigwa na moto hivi.
Moto. Baada hapo sasa kile kinyama kitakuwa kimetoka.
Basi siku 7 kinarudi ndani chenyewe kile.
Kinajirudi.
Kinarudi ndani chenyewe.
Kwa hiyo akishapaka kwenye, kama anaumwa bawasiri ni kwamba akae kwenye moto.
Yani uzuri zaidi.